Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnayo amani? Mnayo amani? Mnayo majibu ya kutoka? Mnayo majibu ya kutoka? Wana wa Rehoboth. Ninamshukuru Mungu. Mimi ninaitwa Ibrahimu Ali Mwasa, nimeokoka na nampenda Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia. Mungu ni mwema na mwaminifu, haswa ukiishi kwa utakatifu na upendo na moyo wa furaha na moyo wa kupenda. Na katika mafundisho haya katika siku 40 ambaye mimi nimeshiriki kati ya kufunga na kuomba, nilimuona Mungu kwa mkono wake. Lakini kabla sijazungumzia katika siku 40 hizi, ngoja nishukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia. Mimi mwaka 2011 mimi nilikuwa naishi kule mtaa wa Kulima Road, kule kando kando ya Sarenda Bridge katika ufukwe ule wa bahari. Nyumba yangu, kiwanja kimoja kilikuwa na nyumba mbili. Zile nyumba zilivunjwa mwaka 2011. Wakati huo nilikuwa nyumbani nikimhudumia baba yangu, alikuwa anaumwa. Bahati nzuri niliposikia nyumba zile zimevunjwa, niliporudi nyumba ile alikuwa anaishi mama watoto wangu. Nilipomuuliza aliambia kwa sababu wewe mwenyewe haupo na kwa sababu kupigwa picha nyumba zile zimevunjwa na mimi sitambui. Nikamshukuru Mungu. Ukiishi kwa ajili ya kumtegemea Mungu, Mungu hatakuacha kabisa. Mimi nilimshukuru Mungu nikamuuliza kwamba ninataka nikuulize jambo moja. Nyumba zile mimi ninalipia, nina dimandi, nina kila kitu na vielezo vyovyote. Je, wewe hujapata kusikia habari zozote kuhusu uvunjaji wa nyumba zile? Akasema mimi baba sijui. Fuatilia huko, kama vile siku ile ilipokuwa na mashindano kwamba Kaini na Habili alipokuwa anasema, kamwambia Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa Kaini? Akaniambia, kwani mimi ni mlinzi wa nyumba yako? Nenda huko kama ulikokuwa unakolipia huko, nenda utapata majibu. Ukweli nimeanzia serikali ya mtaa, nimekosa majibu. Nikaenda wilayani nikakosa majibu. Nikamshukuru Mungu, akasema asante Mungu kwa sababu wewe fedha zile ni kazi ya mikono yangu. Na mara nyingi nilikuwa nashuhudia kipindi hicho, nilikuwa kwamba nasema kama nilinyima mama yangu na baba yangu, basi yeye Mungu wewe ndio unajua. Namshukuru Mungu mwaka huu 2016. Manake mchezo uliochezwa na wanadamu ni mchezo hatari sana, lakini Mungu ni Mungu wa watu wote wenye mwili wa nyama na damu, na Mungu na watakatifu wote. Mungu akajidhihirisha mwezi wa pili mwaka huu 2016, na nilikuwa nikiomba sana kwamba Mungu, ile nyumba nilijenga kwa gharama sana. Nyumba moja ilikuwa hii, lakini ile nyingine nilikuwa nataka kujenga kama gorofa. Lakini unajua wanadamu, najua namshukuru sana Mungu na mtumishi wake anasema kwa kweli usimwamini mwanadamu. Mnaweza mkawa wawili, lakini ndani mioyo yetu tuna tofauti katika kupendana na uaminifu. Hiyo ndio hali imenitokea mimi. Namshukuru mwaka 2016 mwezi ule wa pili, kwa sababu wanasema hapa kazi tu, lakini na mkono wa Mungu ulikuwepo ndani yangu ili kuthibitisha kwamba yani usimwamini mwanadamu bali muamini Mungu peke yake.
Amina.
Nilipokwenda katika serikali za mitaa siku hiyo, Mungu akaniambia nenda. Nikaenda pale, akasema jamani, naomba demand zinazotoka katika nini. Akasema mzee, tena sasa hivi demand zipo lakini zimefikia kwenye mtaa mwingine, ngoja nikachukua hizo demand. Akaja pale kweli, manake nilikuwa na nyumba mbili pale. Ya moja demand imetokea, nilikuwa nadaiwa 147,000. Nikasema Mungu, kwa sababu alisema na mimi, chukua hiyo nenda kalipie, alafu ukirudi utadai Demand nyingine nikalipia, nikaleta pale, wakaniorodhesha. Nikamwambia demand nyingine iko wapi? Si kwani una nyumba mbili? Nikamwambia ninazo. Nyumba nyingine iko wapi? Nikaonyesha demand zile nilizokuwa nalipia. Kiwanja 901. 901? Ambia ndio. Wakaamua kuchukua faili wakaangalia 901, wajanja wameenda wakakata, ikaandikwa jina la mtu mwingine. Wanaangalia demand zangu, ninaitwa wakati nilikuwa natumia jina langu Halfani Ramadhani. Nikiwa na babangu hapa kiroho akasema usichukue chochote, ili mradi umejua haki yako iko wapi na nani alitaka kudhulumu haki yako, samehe. Mafundisho yote yaliyokuwa yanatokea hapa ya kusamehe, nilikuwa namshirikisha baba, nifanyeje? Nasikia kuuma moyo sana, moyo unanituma nisamehe. Ukweli mtesi wangu mbaya wangu ameshindwa, lakini baba nikalala, Mungu akasema na mimi usiku, nikaja hapa nikamwambia baba, mimi nataka kusamehe. Mwanangu, kama unataka kusamehe, mimi sitajibu. Na yeye amesema ni vyema kusamehe kulikoni kulipa maovu au kulipa kisasi. Nikasamehe. Na nyumba ile sasa, kwa sababu kule nimezaa na watoto wawili, yuko Shafi na yuko Sanef, wao tukakutana wilayani pale, wakasema sasa kile kiwanja na ile nyumba aandikwe nani? Nikasema nyinyi nataka muandike majina mawili, lakini wale watoto wangu wamekubaliana itaandikwa jina la mdogo wake Sanifu na kile kiwanja kitakuwa cha kwake, atalisi pale. Mimi namshukuru Mungu katika hilo. Ukimwamini Mungu kwa kweli, Mungu hatakuacha, hatakuacha kabisa kabisa, ya atakuwa pamoja na wewe, na kwa kweli utaona faida ya Mungu. Lakini kubwa niwaambieni kwamba wapendwa, tunamwamini Mungu, lakini ndani ya mioyo yetu hatuna upendo. Hii inakuwa ni hatari sana katika maisha yetu. Fanya mema, Mungu atayaona. Manake Mungu anasema imani isiyokuwa na matendo itakufa. Una matendo gani kwa ajili ya wana wa Rehobothi? Una matendo gani katika watu wenye mwili wa nyama na damu? Una matendo gani kwa watakatifu? Manake Mungu amesema amependezwa na watakatifu waliokuwa duniani, na hao ni bora na ndio amependezwa nao. Lakini je, tuko katika nafasi hiyo? Ninaomba sana katika kufunga kwetu. Ninasimama mbele zenu, ninamshukuru Mungu katika, nikirudia swala la kufunga katika siku hizi 40 toka mtumishi wa Mungu mpaka mafuta wa Mungu alipolinena neno hili mahali hapa kwenye madhabahu hii Mungu alipoichagua, nami mmoja wapo nimeshiriki kufunga na kuomba. Ukweli nataka nikiri kwamba sikuweza kuwepo kwenye mkesha wa aina yoyote, lakini nilikuwa nafanya mkesha pale nyumbani kwangu. Ninajua kila mwanadamu ana madhaifu yake. Hii naomba mnisamehe kwa madhaifu yangu. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, siku ile ya 40, siku ile ya 40, na namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na taratibu kuanza kuomba saa 6, lakini siku ile tulianza kuomba maombi kuanzia saa 7:30. Tukaingia kwenye maombi, tukaomba, ikaendelea kuomba mpaka ilipofika saa 9:30. Ninamshukuru Mungu, Mungu amesema na mimi kwa ajili juu ya kutoka, kwa ajili ya wana wa Rehobothi tunatoka. Mungu amenithibitishia hilo, amesema tunatoka. Mungu amenithibitishia hilo, amesema tutatoka, tena tutatoka kwa kishindo. Mungu amesema tutatoka, kila haja ya moyo wake Mungu amesema atatoka. Kila alichokiomba Mungu amesema atatupa. Nilimwogopa Mungu sana katika hili, nilimwogopa sana katika hili, kwa sababu ukweli nilifika sehemu nikaogopa. Yale maombi nilikuwa nayaomba hayakuwa hivyo, yamebadilika maombi yale, nikapata nguvu ya tofauti, nikawa ni tofauti kama vile nilivyo mimi. Lakini Mungu akasema na mimi, akasema kwamba mwanangu, nimesikia kilio chako. Mwanangu, nimesikia kilio cha wana wa Rehobothi. Mimi ninakwambia mwanangu, katika maombi yenu, katika kukesha kwenu, katika kufunga kwenu, Sio bure, mimi niko pamoja na nyinyi. Sema asante, sina zaidi ya kukulipa, bali amefanya agano na mimi. Kuna mambo mengi ameniambia kwa ajili na mimi kutoka kwangu, amesema na mimi kwa ajili ya kutoka kwangu, lakini pia amesema kwa ajili ya kisima cha makimbilio tutoke. Naomba labda hiyo Zaburi ya 28 labda uisome kwa faida, kila mtu apate kuisikia. Hilo ndio agano amefanya na wana wa kisima cha makimbilio. Ninalibariki jina la Bwana, atukuzwe, ainuliwe milele na milele, na mtumishi wake mpaka mafuta wake. Baba, wewe umechaguliwa katika madhabahu hii, umechaguliwa na Bwana, si kama vile watu wanaposema yale kila unachokinena. Ngoja nikwambie mtumishi wa Bwana, hata mimi nimefika sehemu nasema inakuwaje? Kila siku mifungo. Lakini nataka nikuhakikishie, Mungu amenithibitishia hili kwamba tunatoka. Wana wa Rehoboth tunatoka. Tunatoka. Unajua, labda niwashangaze sana. Unajua.